Katibu Mkuu, bodi ya shule inakuomba kupitia wewe, inakiomba Chama cha Mapinduzi kupitia kwako kuona namna ya kuunga mkono juhudi hizi za ukarabati wa shule kwa kadri utakavyoona inafaa, kwani kwa sasa tunahitaji zaidi ya shilingi milioni 40 za ukarabati. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, sisi kama shule tupo sambamba na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kusikiliza maelekezo ya chama na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na uzalendo wa hali ya juu. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, shule ina mipango mbalimbali ya baadaye ikiwemo ya kujenga maabara kubwa ya kisasa kwa ajili ya masomo ya sayansi itakayosaidia kuanza kudahili wanafunzi kwa taasisi za sayansi kwa kidato cha 5 na 6. Hivyo basi, kwa nafasi hii naomba wadau mbalimbali wa elimu, wapenzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuisaidia shule kwa kitu chochote ili kufanikisha ujenzi huu. Changamoto. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali za uchakavu wa miundombinu, hali inayosababisha shule kushindwa kutoa ushindani wa kutosha kwenye elimu. Baadhi ya miundombinu ni darasa pamoja na ukosefu wa maabara ya kisasa kwa ajili ya masomo ya sayansi.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema na nalipongeza sana, lakini kupitia hii wanafunzi wanajifunza kujitegemea. Na kwa hiyo ningetoa wito kwa shule, sio shule tu hizi za wazazi, hata shule zingine zozote. Kwa kweli kuna mtindo wa sasa hivi mwanafunzi kutoka nyumbani, nyumbani darasani, darasani nyumbani. Nafikiri hii haileti afya kwa mtoto. Lakini watoto wanaposhirikishwa katika shughuli zingine za ziada, nafikiri zinawajengea uwezo zaidi. Na uwezo huo unaweza ukapatikana si tu katika kuona, si tu katika uzalishaji, lakini wanaona katika discipline na wanaona katika ufaulu. Kufanya activities, kufanya release, kupumzisha akili sometimes, na mwalimu yuko pale atakubaliana na mimi kwamba kusoma ni sawa, lakini sio kusoma masaa 24. Kuna taratibu zake, kuna silabasi zake, kuna muda wake, na kwa namna hiyo ndio sababu tunaona hawa watoto wanaendelea kufaulu. Matumaini yangu kwamba mtaendelea kuwafundisha vile vile hizi shughuli zingine za shughuli mbalimbali za mikono, lakini kubwa vile vile ni kwenye swala zima la kudumisha imani zetu au na kuhudhuria ibada, kwa sababu tunajua ni katika maeneo hayo ambako kuna mafunzo ambayo yatatusaidia sana katika kuendelea kupambana na wimbi hili la mmomonyoko wa nini? Mmomonyoko wa maadili.
Katika shule hizo 16, ndugu naibu katibu mkuu, shule 6 zilipata division 1 na division 2 pekee. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tunaendelea nayo. Tutaendelea kusimamia shule zetu kwa kushirikiana na bodi za shule, kwa sababu tumeamua kuimarisha bodi za shule ili ziweze kufanya kazi kubwa ya kusimamia eneo la taaluma katika shule zetu. Nichukue fursa hii, ndugu katibu naibu katibu mkuu, niwapongeze na kuwashukuru walimu wote wakuu wa shule zetu zote za Chama cha Mapinduzi ambazo tunazisimamia jumuiya ya wazazi nchi nzima. Niwashukuru kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa sisi makao makuu tangu pale tulipoanza vikao vya kujadili namna ya kuimarisha elimu katika shule zetu na hata sasa tunavyoendelea kuona mafanikio yameanza kupatikana. Naomba niendelee kuwatia moyo kwa sababu bado changamoto zipo nyingi, changamoto ambazo zinatakiwa nguvu kubwa katika kukabiliana nazo. Mimi kama mtendaji mkuu wa jumuiya naomba niwahakikishie kwamba tutashirikiana vizuri. Naomba waendelee kunipa ushirikiano kuhakikisha tunafikia malengo yale ambayo siku zote tumekuwa tukikaa tunajadili na kuamua kwa pamoja.
Chama cha Mapinduzi mkoa kinaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wake wanapata fursa za kupata elimu ikiwa ni silaha pekee ya kuondoa umaskini. Ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupitia chama chetu cha Mapinduzi akaziacha jumuiya za wazazi ziwe na miradi ya shule. Hii pekee maanake shule hizi zinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi wao tumewapa jukumu la kuendesha. Kwa tunaamini kwa kupitia mwenyekiti wetu, dhamira yake chanya na njema kwetu, Watanzania hawa leo wanapata elimu bora. Leo tumeona hapa watoto division 1 100 plus. Leo hii isingekuwepo hizi shule, hawa watoto wangesoma wapi?
Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba Rais Samia anaendelea kufanya kazi pamoja na jamii katika nyanja mbalimbali. Sote wana Mbeya tuendelee kumuunga mkono usiku na mchana, tukimwombea safari yake ya kuleta maendeleo mkoani kwetu na Tanzania iendelee kugusa kila mtu na kila hatua. Naamini ndoto yake ya kutuletea maisha mazuri itaendelea kuwa njema.